Naam, Hurairah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako bana?
Alhamdulillah, habari za Ramadhani ndugu yangu.
Wallahi namshukuru Mungu, sijui kwenu.
Sisi tunashukuru bwana, naamini mzima na unaendelea na harakati vyema kabisa.
Naam, wallahi namshukuru Mungu. Allah mambo anayapeleka kama alivyokadiria, alhamdulillah.
Kwanza hongera sana kwa kaswida yako ambayo umemshirikisha Rahma Tashtiti, na ni kaswida ambayo ni nzuri na inapokelewa vizuri hadi sasa.
Naam, shukran sana, shukran sana bwana.
Tuanze na hili la kapu la zawadi ambalo mwishoni mwa mwezi wa 4 ulitangaza kuwa utaachia kapu la zawadi, lakini wengi wakawa wanajiuliza kapu la zawadi hili litakuwa lina nini? Kwa nini umeliita kapu la zawadi? Litakuwa lina sheheni nini na nini na nini? Waweke watazamaji lakini pia wapenzi na mashabiki wa Hurairah wafahamu nini kuhusiana na kapu la zawadi.
Kapu la zawadi ni neno au jina ambalo nimeamua kulitumia kwa ajili ya kazi zangu au kasida ambazo nataraji kuzitoa na nimeshaanza kuzitoa kutoka mwezi wa Ramadhani, kutoka mwezi wa Ramadhani, yani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo kutoka mwezi mosi mpaka inshallah yaumul Eid, hapo ndipo kutakapokuwa na kapu la zawadi ambalo ndani yake kunakuwa kuna zawadi ambazo zimesheheni, na kama unavyojua ukiwa unapeleka kapu basi lazima kapu liwe limesheheni zawadi. Kapu halibebi pipi wala biskuti, lazima kapu liwe limebeba vitu vizito, zawadi nzuri ambazo mtu akizipokea anafarijika. Kwa hiyo ndani yake nimetumia jina hili kama ni zawadi ambazo tunaenda kuwapatia watu kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kasida ambazo ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini unamaanisha kuwa kapu hili litaweza kuhitimishwa katika kipindi cha Idi?
Naam, kapu hili litahitimishwa kwenye siku ya Eid inshallah.
Hii ni special au ndo mfumo ambao umeamua kuja nao? Kwa sababu tumezoea Hurairah anatoa kaswida single, labda anatoa kaswida hii na hii. Ni mfumo mpya ambao utakuwa ni endelevu au ni kwa muda tu au kwa katika kipindi cha Ramadhani?
Unajua kwanza kila kitu huwa kina plan na kina target. Kwa hiyo unavyoona hili kapu la zawadi sio kwamba limeandaliwa leo, ni plani ya muda ambayo nilipanga kwa ajili ya kwenda kwenye Baitul Halal ya 8 ambayo sisi tulikuwa tunatarajia kuwa ni next level, yani tulikuwa tunahitaji kwenda sehemu nyingine. Kwa maana hiyo kapu hili ndani yake kulikuwa na vitu ambavyo mtu yoyote akivisikiliza anajua kabisa kwamba tunapokwenda kweli tunakwenda kwenye next level, tunakwenda kwenye revolution. Kwa maana hiyo ilikuwa kuna kasida nyingi ambazo zina ku happen kwenye Baitul Halal ya 8 ambayo tunataraji inshallah kwenye Idi pili. Kwa hiyo Mungu akiweza kuliweka sawa jambo hili, mtihani huu aliotupa, basi watu watarajie kuwa kuna mambo mazuri, lakini ikiwa itakuwa sivyo, kwa maana hiyo tutakuwa tumesogeza mbele na kila kitu inshallah kitakuwa. Baitul Halal ya 8 itakuwa ina kapu la zawadi la next level ambazo zimesheheni. Kwa maana hiyo hata yule ambaye tumemtaraji kuwa mgeni wetu kuwa special kutoka nchini Morocco, mwimbaji akifika hapa anaona kweli hawa watu wamedhamiria kitu fulani na hivi vitu vimefanywa kwa weledi. Kwa hiyo ndio maana unaona hizi kasida na hii likapu ni plani ambayo tulishaipanga. Kwa hiyo ni utekelezaji tu wa hili kapu.
Kapu la zawadi lina sheheni kaswida ngapi kwa ujumla?
Wallahi lina kasida nyingi, lakini tutazitoa zile ambazo tutaruzukiwa, lakini zina kasida nyingi ambazo nimeshirikiana na watu wengi. Ziko kasida ambazo niko mwenyewe, ziko kasida ambazo tumeshirikiana na watu. Kwa hiyo tutazitoa zile ambazo tutakuwa tumeruzukiwa kutoka hivi mpaka kwenye Eid. Kwa hiyo watu watarajie mambo mazuri, watarajie kasida nyingi kapu lilokuwa limesheheni.
Sasa tukiachana na kapu hilo la zawadi, tutarudi kuweza Kamilisha, tuzungumzie athari ya tatizo hili, gonjwa hili la corona. Mkiwa kama wasanii, lakini ukiwa wewe kama msanii binafsi, limekuathiri vipi katika upande wa kazi, upande wa kipato na shughuli zako kwa ujumla?
Wallahi jambo hili ni mtihani ambao Allah ametupa na kutupima subra waja wake na kujua nani na nani ambao wana imani, lakini mtihani ambao umetukumba umeathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama unavyofahamu janga hili limetukuta kwenye kipindi ambacho sisi tunaita ndo kipindi cha msimu, yani events zilikuwa ni nyingi, mashughuli yalikuwa ni mengi, mialiko ilikuwa ni mingi. Huwezi amini, ilikuwa tuna mialiko Kenya kule Mombasa, Malindi, Nairobi, Unguja, hapa hapa, lakini wallahi imekuwa vitu vyote hivyo vimekuwa cancelled kwa sababu ya tatizo hili, kwa sababu mikusanyiko yote imekuwa imezuiwa. Kwa hiyo imetuathiri kwa kiasi kikubwa kama waimbaji, na sisi kama unavyotujua tunategemea sana mikusanyiko ili tupate kuonyesha kazi zetu na tuweze kupata yani tuweze kupata kile ambacho tunakitaraji. Kama nimetoa kasida yangu, basi nikifanya kwenye event, yani nikitoa kwenye event na kuwa najua kasida yangu fulani imesogea, kasida hii iko loose, ni wapi niongeze, wapi nipunguze. Kwa hiyo imetuathiri kwa kiasi kikubwa, lakini yote kwa yote ni mipango ya Allah na mitihani yake, na kila kitu huja kwa kadari yake. Inshallah huenda akaliondoa kama alivyolileta inshallah.
Wewe ni msanii ambayo ni unatazamwa sana, watu wanakutazama kama mfano, lakini pia watu wanapenda sana kazi zako. Kwa makadirio labda event ambazo umesema labda ulikuwa na mialiko tofauti tofauti katika shughuli tofauti tofauti, kwa kukadiria ni hasara kiasi gani ambayo kama Hurairah amekula katika kipindi hiki?
No, wallahi ni kubwa, yani ni kubwa kwa sababu sisi unajua huwa tunategemea sana mialiko. Sisi tumeifanya mambo haya kuwa ni sehemu ya kuendesha maisha yetu, na ndio maana hatuwezi kutoka kwenda ambazo Allah hazitazami au haziruhusu. Kwa hiyo tumezifanya hizi sehemu kuwa ni sehemu zetu za kupata walau kuendesha mambo yetu na familia. Unajua mtu anapokualika huwakualiki tu hivi hivi. Iko mialiko ambayo unakwenda hivi hivi, lakini mialiko mingi ambayo tunakuwa tunaipokea inakuwa na yani na kipato ambacho sisi walau kinatusogeza. Kwa hiyo ni hasara kubwa, kwa sababu hizo events ambazo nimezikosa au tumezikosa, nikikutajia gharama zake, basi wewe mwenyewe unaweza ukawa unasikitika, kwa sababu ziko shughuli ambazo tulikuwa tunaalikwa tunaenda kupiga milioni 2, kuna nyingine ilikuwa milioni 3, kuna zingine 200,000, 500,000. Kwa hiyo yani ni ukizichanganya zile shughuli na kwa mfululizo wake, yani mpaka ilikuwa tunaingia Idi ilikuwa tuko vizuri Maalim Mustafa, kwa sababu mpaka hii Ramadhani yenyewe kulikuwa na mialiko mingi, tulikuwa tunaalikwa na makampuni, tulikuwa tunaalikwa kwenye iftari ambazo tunakwenda kuperform. Kwa hiyo yani ni kwa hasara, ni hasara kubwa, lakini yote kwa yote sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyelipanga hili na yeye ndo aliyelileta. Kwa hiyo tunamwachia yeye, huenda ikawa kheri inshallah, ziko njiani, alhamdulillah.
Ukiwa kama msanii ambaye ni icon na watu wengi wanakutazama, umechukua hatua gani katika kuhakikisha kuwa watu wanachukua tahadhari, watu ambao wanakutazama wewe, watu ambao wanakuangalia, wanakufuatilia katika mitandao yako ya kijamii na maeneo mbalimbali, umechukua hatua gani katika kuhakikisha kuwa watu wanafuata yale maelekezo ya Wizara ya Afya, lakini pia wanakuwa mstari wa mbele katika kuchukua tahadhari?
Kwanza tunashukuru kwanza hili jambo kwa namna moja ama nyingine, yani kwa bahati nzuri hili jambo kila mtu analielewa, na hata mtoto mdogo Ukimuuliza atakwambia corona, atakwambia COVID-19, kuna hivi, tusisogeleane, unawe au ufanye hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja wetu analijua na anajua athari yake na anajua nikifanya hivi kitatokea kitu fulani. Kwa maana hiyo kila mmoja amekuwa na tahadhari na kila mmoja amekuwa, sio lazima aambiwe. Ukimwambia itakuwa kama unalikariri, lakini kila mmoja wetu analijua kwa sababu ni jambo ambalo liko dunia nzima na kila mtu analizungumza, vyombo vya habari vinazungumza, ukiingia kwenye mitandao vinazungumza, mtaani watu wanazungumza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja analifahamu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukumbushana watu, kupeana tahadhari jinsi gani ya watu kuweza kujichunga na kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikakunyemelea ili wewe kupata maambukizi haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo uzuri kila mmoja wetu analifahamu, na sisi tuko kwenye kukumbushana ili tuweze kuliendea kwa uzuri jambo hili lipate kuisha inshallah.
Watu hutumia njia mbadala katika upande wa, kwa sababu nakumbuka ulikuwa tayari umetangaza Baitul Halali nambari 8 katika kipindi cha Idi Pili, lakini kadri hali inavyokwenda inaonyesha kabisa kuwa inawezekana Idi ikafika ikawa bado hali iko hivi hivi. Labda kama wewe mwandaaji, lakini pia mtu ambaye umekuwa ukifanya Baitul Halal, umefikiria nini kukifanya kuweza kuwaridhisha mashabiki, labda wasione kuwa tumeikosa Baitul Halali basi hawatoburudika kwa njia nzuri?
Kwanza Baitul Halal inshallah, Allah akipenda, kwa sababu mpaka sasa unajua hali bado hazija, lakini inshallah tunaweka mipango sawa kwa njia yoyote ambayo watu wanaweza wakaburudika, tunaweza tuka.
Ndio.
Ndio maana unaona tumetoa hizi kasida za ili kwenye kapu hili la zawadi ambazo zinazidi kusogea. Kwa hiyo tunajitahidi kuandaa utaratibu mzuri ambao watu wanaweza, kwa sababu kama tunavyojua Yaumul Eid ni siku ya furaha, ni siku ya watu kufurahi, ni siku ya watu kula, kunywa, kutembea. Kwa hiyo inshallah kutakapokuwa kumewezekana, basi jambo kila mtu atafurahi, atastarehe, lakini tunatazama hali tuone tunakwenda kwenda vipi inshallah.
Jambo la mwisho labda tuzungumzie studio. Nipata habari kuwa kuna Halal Studio au Halal Records.
Ndio.
Vipi kuhusiana na hili?
Tunayo studio ambayo tunaandaa kazi zetu na tunazianza, yani sehemu ambayo rasmi ya kwetu kwa ajili ya kutengeneza kazi zetu, kwa sababu unajua kazi za music au kasida ni sehemu ambazo tunategemea sana kupata madhubuti au sehemu ambayo itakuwa permanent kwa ajili ya kufanyia kazi zetu, kwa sababu mara nyingi huwa tunapata dhiki au shida kwenda huku kwenda huku, mara hili mara lile. Kwa hiyo tunayo sehemu ambayo tunafanya kazi zetu, na ndio maana unaona kapu la zawadi limesheheni na vitu vimetoka vya moto kutoka track number 1, track number 2, na bado zinaendelea, zinakuja vitu vigongo, na watu wengi wamekuwa wanarekodi kasida zao kutokea kwenye studio yetu.
Ndio.
Mambo alhamdulillah yatakuwa kama yanavyotarajiwa, japokuwa bado hatujasimama hivyo, lakini tunataraji inshallah mambo kuwa mazuri alhamdulillah.
Halal Records ni mafanikio ya kaswida, maanake kazi zako za kaswida tangu ulivyoanza kuimba ni mafanikio miongoni mwa mafanikio yako ya kaswida, au ni vitu ambavyo vimetoka kwengine? Labda kuna mtu kaja akakwambia Huraira bwana, na kufungulia hii Halal Records, hemu ishikilie.
Yani all in all ni kasida, kwa sababu mtu atakayenifahamu ananifahamu kwa kasida.
Ndio.
Watu ambao wanaweza wakaniwezesha wananifahamu kupitia kasida. Kwa hiyo kasida zimekuwa ni sehemu ambayo mimi imenifanya kuwa na watu, kuwa na fan base, kuwa na watu ambao wananitazama kwa ukaribu zaidi na kujua bwana, tunatakiwa tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa maana hiyo, hata kama ikiwa kuna mtu amekuja kunipa vifaa, ikiwa mtu amekuja kunipa studio hii, studio yako fanya utakacho, ni kwa sababu ya kasida, kwa sababu wote Maalim Mustafa tunafahamiana kwa ajili ya mambo yetu ya kasida. Kwa hiyo Hii ni kasida na ni plan zangu za muda mrefu. Hapo baadhi watu wanafahamu kwamba tulikuwa tuna mipango ya mwaka 2020 kuwa na studio record. Tulikuwa tuna mipango ya kupata TV ambayo itakuwa kama ni online au kuwa na vipindi TV.
Ndio.
Kwa hiyo ni mipango ambayo iko na ambayo tunaiendea, yani tuko kwenye progress ya kuiendea, japokuwa bado haijakamilika na hizi changamoto ambazo zimeingia, lakini tunatumai inshallah mambo yatakamilika na mambo yote yatakwenda kwenye usawa. Kama unavyoona tulikuwa tuna mipango 2020 kufanya kitu kikubwa, kuwa na hafla mbili kubwa ambazo hiyo ya Eid na ya Disemba, na Mungu alijalia kwamba kila kitu kilikwenda sawa na kumleta mtu kutoka nje. Kila kitu tulikuwa tumeshafanya kila kitu, yani ili mradi yeye kufika hapa mpaka ratiba yake, kila kitu. Kwa hiyo kila kitu Allah anakikadiria, lakini mambo yatakwenda kama yalivyopangiliwa inshallah kwa uwezo wake.
Kwa hiyo mmiliki wa Halal Record ni Hurairah maana yake.
Naam, naam.
Track namba 1 ilitoka tayari ambayo ilikuwa umefanya mwenyewe.
Ndio.
Track namba 2 ni kaswida ya Ramadhani ambayo umemshirikisha mwanadada
Ndio.
Rahma Tashtiti.
Ndio.
Mapokezi kwanza amekuwaje katika hizo mbili?
Wallahi mapokezi yamekuwa ni makubwa kuliko matarajio, lakini kwa sababu vitu ambavyo tumevitengeneza ni vizuri na vinasikika, yani vinaweza kusikilizika, ndio maana mapokezi kidogo yamekuwa ni makubwa, lakini bado tunataraji mapokezi zaidi kwa sababu tumetoa track number 1, tumetoa track number 2. Kwa hiyo kuna track number 3 ambayo nayo itakuwa ni moto zaidi. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza Kapu, waendelee kuenjoy zawadi, waendelee kupakua, waendelee kufurahia kapu hili la zawadi, kama ambavyo message nyingi ambazo tunazipokea za hongera, za pongezi kutoka ndani, kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu wataraji mambo mazuri kutoka kwenye kapu la zawadi.
Mwisho kabisa, kaswida inayofuata au labda track inayofuata ambayo ni track namba 3 itarajiwe kutoka lini na itakuwa ni track yenye jina gani au track gani?
Track namba 3 itatoka siku za hivi hivi karibuni. Unajua huwa hatuchagui sisi siku, yani tunapokuwa tumepandwa tuna mashetani, siku hiyo hiyo tunaitoa, kwa sababu vitu vipo na kila kitu kimepangiliwa. Jina la track au track gani itatoka, watu watulie, waendelee kufuatilia Kapu, waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram zetu, Facebook, YouTube, watu waendelee kufuatilia kwa sababu viko vitu vingi. Kwa hiyo inateuliwa tu ni zawadi gani watu wanatakiwa waipate kipindi hiki, inatolewa.
Na mtu akitaka labda kuzipata kazi hizo za kapu inapotoka au track inapotoka, labda anakwenda katika mitandao gani, au akienda katika mitandao hiyo ya kijamii ambayo umeitaja, labda anakwenda katika jina gani?
Na watu wanaweza wakanifuatilia kupitia social network zangu ambazo ni Instagram, napatikana kama official_Huraira. Watu wanaweza wakawapata hapo updates, wanaweza wakapata updates zetu kwenye account yetu ya Baitul Halal. Wanaandika Baitul_Halali, wanaweza wakapata hapo updates. Lakini kapu hili lina kasida zake kupitia YouTube ambayo watu wanaandika Hurairah, wanazipata pale kasida zote kutoka za mwanzo mpaka hizi za kapu. Lakini pia ziko kwenye Audiomack, watu wanaweza wakatafuta pale Hurairah wakaandika Don't Cry au Ramadhan, kapu la zawadi, wakazipata hapo. Kwa hiyo kadri kasida zinavyotoka hizi za kapu la zawadi, na mtu anapokuwa amesubscribe au ni follow kupitia akaunti yangu ya Audiomack, inapotoka tu mtu ana uwezo wa kuipata. Lakini pia kupitia WhatsApp watu wanaweza wakazipata, lakini pia vile vile watu wanaweza wakazipata kupitia flash ambazo tunazo, zinauzwa kwa shilingi 20,000. Kasida zote watu wanaweza kuzipata hapo, na ambazo ziko kwenye kapu na zilizokuwa ambazo haziko kwenye kapu watu wanaweza kuzipata kupitia hapo.
Basi nikushukuru sana Said Musa Hurairah, ujumbe wako kwa Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ujumbe wangu, watu tuache maasi, tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutupa rehma na aweze kutupa sahali juu ya janga hili la corona, kwa sababu sote tunaamini hii ni adhabu au ni bakora kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna uwezo wa binadamu wa kuweza kuliondosha hili. Kwa hiyo ni sisi kumrejea Allah, na kama rais wetu mtukufu Rais John Pombe Magufuli anavyotuhimiza kufanya ibada, kumrejea Mungu, kumwomba Mungu ili aweze kuliondosha janga hili, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani kwa baada al-usri yusra. Sisi tunapewa mitihani hii ili tujaribiwe tu kwamba tujue kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo baada ya dhiki huja faraja, mitihani yote hii itakwisha, tutapata faraja inshallah, na Allah atatuletea kwa uwezo wake, kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaonyeshewa hili inshallah.
Nikushukuru sana kwa muda wako Hurairah, na asante sana.
Shukran sana.
Na mtazamaji wa Thamarat TV, usisahau kudondosha comment yako chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Thamarat TV. Tuendelea kupatia updates mbalimbali katika kipindi hiki, na kama unahitaji tuweze kuzungumza na nani, tuzungumze naye nini, basi tuandikie katika comment hapo, kama tuzungumze na nani na tuzungumze naye nini katika upande wa wasanii wa kaswida. Mimi naitwa Mustafa Ismail, hii ni Thamarat TV, angazo la burudani.